Hello, how are you guys? My name is Sweb Hassan Jiliwa. Welcome. This is new project. Today I'm gonna show you how to code on how to programming for a website. This is simple and easy, but today I'm gonna show you the simple way, and this is basic for you who you are dreaming to do this. The first of all, you need to understand the following. We have a foundation when we want to code. So today I'm going to show you the simple website by using PHP on HTML. I'm gonna coding here for a website. Please take your time to watch this video and comment below for something that happened here. I will become replying you quick as possible. If you like, put your like there and comment. I will describe more. Let us start. We are going to create in HTML code. We start like that. Karibu Jiriwastv. Ulipo tupo hapa, tunatumia division and div kwa maana division. Tuna enter tena div, div division, yani kwamba tuna divide kutenganisha cha juu na cha chini, yani hivi inaweza tukasema pia tume enter kwa division, alafu tuna enter tena tunakuja ku create nyingine ambayo hapa tunayo create sisi. Before there hapa kuna border, sawa hivi. Hapa chini ni division. Hebu tujaribu kuirun. Okay, hapa tunakuja tuna heading, tuna enter, alafu hapa tunaandika paragraph hivyo hapo. Okay, kwenye paragraph tutumie division pia, div kwa division Tuna enter div, tuna close, yani kwa division hapo. Tunajaribu kuirun. Okay, tushaacha space, tunarudi. Okay, tunaendelea hapa, tunakuja kuipa jina hii kwa hapa, tunaanza habari, yani kichwa niseme ni body, ile ndio imeanza tayari. Hapa ni heading, heading tuna close heading, alafu hapa katikati tunaingiza tuseme tuna enter. Tukisha enter kwenye heading tutaingiza, tutaipa jina nitakuwa ni h1. H1 tutakaoipa jina hiyo itakuwa ni huduma zetu, huduma zetu. Alafu tunakuja tuna close H1 close, alafu hapa tuna close kwa head hiyo hapo hapo tume close. Tujaribu kuirun huduma zetu. Hapa katika huduma zetu tunakuja ku divide tena kwa division ambayo tutatumia ni div, tutaifunga, tuna enter, tutafunga tena div, tutaifunga, tuta enter. Okay, tukishacha nafasi huduma zetu hapa tutaipa jina nyingine, hii itakuwa ni h2, tutaifunga h2 itakuwa ni biashara, no, hacking, hacking, kuna close kwa h2 close. Tunakuja hapa tuna close, tuna description, description tunaifunga, tuna enter, tuna backspace, kisha backspace tunakuja hacking, tunaeleza, tunatoa mafunzo ya kufanya hacking katika mawasiliano ya mtu wa karibu yako, mfano mpenzi, mfanyakazi, na kuendelea. Alafu hapa tunaifunga kwa h2, h2 close, tuna enter. Kisha enter hapo tunakuja kuijaribu kuirun.
Okay, tunaiona website kama ilivyo. Imeanza hivi. Ngoja nianze. Karibu Jiriwas Tech TV ulipo tupo. Huduma zetu, ya kwanza tuna hacking, tunatoa huduma hizo za hacking. Ya pili ni matangazo ya biashara. Ya tatu YouTube channel in website designing, na pia hapa ni kwa mawasiliano. Tutawasiliana kwa vipengele hivyo na vitu vingine. Umeona? Hii ndio namna ambavyo unaweza ukaitumia Decode katika kufanya web designing and now programming kwa ajili ya kufanya websiting au web designing. Naitwa Swaib Hassan Jiriwa. Kama kutakuwa na husika ama wapenzi wa video hii au watu wanaopenda kitu hiki, ni vizuri sana ukawa unajifunza hivi kwa kupitia Jiriwas Tech TV. Sasa tumeandaa program hii iweze kufikia kwa karibu, lakini comment chini ya video hii ili uweze kutoa maoni yako, tuweze kupata maoni matatu, hususan katika kuendeleza mada hizi kwa katika kufanya programming mtandaoni, uweze kujifunza jambo kupitia Jiriwas Tech TV. Langu jina ni Swaib Hassan Jiriwa, 0716 43 73 11 ndio namba yangu ya simu. Kwa Facebook, Twitter na Instagram nitafute kwa Jiriwas Tech TV. Lakini pia nikusii we mtazamaji wa Jiriwas Tech TV, unajua unaweza ukapata update mbalimbali bila shida, bila tabu kabisa baada ya wewe kusubscribe katika channel ya Jiriwas Tech TV. Kinachofuata kufanya ni kuingia katika page yako ya Insta ya YouTube. Hapa katika video hii gusa chini pameandikwa Jiriwas Tech TV. Baada ya hapo bonyeza alama ya subscribe, subiri kidogo itatoka alama ya kengele nyeusi, ibonyeze, utakuwa unapata message kwa kila kile kinachojiri hapa Jiriwas Tech TV. Asante, nashukuru sana, alamsiki.